Lakini
Kilichonishawishi upole wako na heshima yako. Wazazi wangu wanajitetea sana kwa tabia yake, sura yake upole inanivutia, shepu twiga mwenda pole, najivunia, natamani upenye wabone, na kama namba waisome, hata tukigombana usione, washike jembe wakalime, mapenzi mazuri
wewe bwana unanipigia kelele bwana. Mimi namwandalia mke wangu chai hapa, eh?
Aha.
Unaitia nusu chai ya mke wangu wewe, eh? Unataka unishushe vyeo kwa mke wangu mimi.
Sikiliza basi. Wewe wakati unamwandalia chai mwenzako, mimi jana umeona kitu kula chuma hivyo.
Si nguo ya ndani ya mke wangu.
Ndio hivyo sasa, mwenzako mimi jana sambali zote. Nimehangaika sana hivi. Alafu wewe ndo hamna kitu. Unahangaika muda wote na michai minini, na wakwambie kwa kweli ile show ya jana ameniambia kuanzia sasa hivi mimi nitakuwa kule tu, wewe ndio utashughulika na kitu kila kitu. Kwa hiyo ni house boy. House boy.
Alafu uwe na adabu wewe. Uwe na adabu. Saa nyingine tutakosana mimi na wewe. Mimi ni mume mkubwa. Na nikusema heshima sana. Ukishafanya sawa, lakini mimi mwenyewe najua leo ndo zamu yangu. Unaona, sasa bwana namwangalia mke wangu mambo mazuri. No, hata kunidhalilisha bana.
Muongo bwana.
Hebu toka bana.
Akisema sikiliza.
Ah, nenda bana. Toka.
Kuna nini hapa?
Huyu bana wewe. Mke wangu nilikuwa nakuandalia kidogo chai. Kwa kuandalia kidogo chai. Toka, toka.
Mimi ndio nimemwambia apike.
Hivi mnajua nyie mimi tabia yenu inaenda kunichosha eh? Mnajua nyie mnakuwa kama watoto wadogo. Yaani asubuhi asubuhi makelele makelele makelele. Sasa panapoelekea na watimua wote wawili. Muende huko mtaani mkazurure kama mbwa wa polisi.
Wewe.
Niache basi, sitaki mimi.
Wewe Kapondo. Eh? Fujo za nini? Wewe Kapondo, naomba uniandalie chai. Uniletee pale sebuleni. Na wewe mfano. Kachukue nguo ufue.
Nimeona hii, unaona hii.
Wewe.
Unaona nini bwana, kapata mimi sitaki bwana. Wewe sitaki, kwani mpaka unisukume mimi? Siwezi kwenda mwenyewe, mimi sipendi hiyo tabia bwana.
Hebu nenda.
Ni poa ile kama tanuri sasa.
Yaani kama watoto wadogo mambo yenu.
Ah, mke wangu. Asante.